Habari wapenzi watazamaji, naitwa Nixon, ni daktari wa mifugo na hapa niko na mwenzangu anaitwa Godliver Ngomuo, ni mtaalamu pia katika masuala ya mbuzi. Leo napenda kuzungumzia tu kwa ufupi banda zuri ambalo linafaa kwa ajili ya kufugia wanyama aina ya mbuzi au kondoo. Na hapa mbele yako utaona kwamba kuna banda hili hapa limejengwa kwa ajili ya mbuzi, lakini upande wa pili utaona bado tunaendelea kulijenga, halijakamilika. Kwa hiyo yeye ataanza kuelezea kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kufuga mbuzi au kondoo ambayo ni sakafu, na nitamwacha aelezee, je, sakafu kwenye banda la mbuzi au la kondoo inatakiwa iweje? Karibu.
Asante. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hapa tuna banda la mbuzi, na kitu cha kwanza kabisa tunaangalia floor au sakafu. Kwa mbuzi wanapendelea kukaa juu, ni kama kuku hawapendi kukaa chini. Kwa hiyo inapendeza banda likajengwa, likapandishwa, likajengwa na kichanja kama tunavyoona. Hii inasaidia katika kukusanya mbolea. Tunajua ni rasilimali mojawapo tukiwa tunafuga tunatumia ni mavuno mojawapo. Lakini pia inasaidia mzunguko wa hewa unakuwa ni mzuri, kwa sababu tukijenga chini mara nyingi mbolea inakuwa inakaa ndani, hewa inakuwa ni nzito, mbuzi wanapata magonjwa kama ya pneumonia na shida nyingine za matatizo kwenye mfumo mzima wa upumuaji. Kwa hiyo inapendeza banda la mbuzi likajengwa, kichanja kikapandishwa juu kwa ajili ya kutusaidia mambo kama hayo, kuwasaidia hata wanaokuja kuhudumia mbuzi inakuwa ni rahisi. Na pia inatusaidia kuepuka kujificha kwa wanyama kama nyoka kwa ajili ya kuwadhuru mbuzi.
Aha, kwa hiyo kumbe sakafu au floor ikiwa raised au ikiwa imewekwa juu kwa namna hii inakuwa rahisi kukusanya rasilimali kama mbolea, kwa sababu hata mtu hata japokuwa anainama kidogo anaweza kaingia huko akatoa, si ndio?
Yes.
Lakini pia tumesema kwamba inaweza kuzuia wanyama ambao wanaweza kuwadhuru mbuzi, mfano nyoka, wanyama wengine wanaweza kuwa kama kenge, wanaweza kuzuiliwa.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo nimeona hapa kumetumiwa mabanzi au sehemu nyingine wanatumia zile mbao ambazo ni nyembamba za inchi kama 2 kama hii. Je, kuna faida yoyote ya kutumia hizi mbao na kuacha haya magepo ama hizi nafasi? Hiyo inakuwaje?
Yeah. Unapojenga banda la mbuzi, unapojenga kichanja, ni lazima uache hizi nafasi. Kwa sababu gani? Tumesema hichi kichanja kinatusaidia kukusanya mbolea. Hivyo basi, ni lazima tuache hizi nafasi ili mbuzi wanapokuwa wanatoa kile kinyesi chao na mkojo, vinashuka moja kwa moja kupitia hizi nafasi, ndio tunakuja kukusanya huku chini. Kwa hiyo pia nilisahau kusema kwamba kuwa na kichanja kama hichi kinasaidia pia uchafu, wadudu kama kupe na viroboto vinakuwa vinakaa chini, unaonyesha wanashuka chini moja kwa moja na kile kinyesi. Tofauti na zile tunapokuwa tunajenga mfano rafu, wanakaa pale pale na kinyesi na mkojo, inakuwa sio nzuri na inasababisha magonjwa mengi sana kwa mbuzi. Kwa hiyo kuweka nafasi kama hizi ni muhimu sana.
Aha.
Na kama alivyosema, unaweza kutumia zile mbao za 2x2 au unaweza kutumia hizi. Sisi tunatumia hizi kwa sababu ya uchumi, tuna save money. Kwa hiyo ndo hizi ni cheap kidogo ukifananisha na zile mbao.
Na kwa hizo hizi kidogo bei yake ni rahisi, lakini cha msingi kwamba inatakiwa wanyama wakijisaidia au kukojoa, hivi vitu viwili vyote vitoke chini visikae pale, kwa sababu pia mbuzi au kondoo hawapendi unyevu.
Ya, na hautumiki sana. Yes.
Pakiwa na unyevu mkubwa unasababisha wadudu mbalimbali wanaosababisha magonjwa kuzaliana na kukua katika ule unyevu. Lakini pia kama tulivyosema kwamba wenyewe tu hawapendi unyevu, kwamba ile miguu yao inapokanyaga unyevu hasa kinyesi na mikojo inasababisha kwato zao zinaoza. Kwa hiyo kukiwa pakavu kama palivyo hapa inawasaidia sana kuwa na afya njema, hata miguu yao inakuwa vizuri. Lakini tukiangalia hapa pia kuna kama ngazi ama tuseme ni ngazi. Hii inasaidia nini hapa?
Hii ngazi ni kwa ajili ya kusaidia mbuzi wakati wanaingia ndani au wakati wanatoka nje. Kama tulivyosema, tumewajengea banda la juu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwao kupanda bila kuwepo kwa hii ngazi. Kwa hiyo ngazi inakuwa inasaidia wakati wanaingia na wakati wanatoka, lakini pia inatusaidia na sisi wakati wa kuattend wanyama, tunapanda, tunashuka.
Basi tuingie kwenye banda sasa tuangalie kidogo. Kama mnavyoona watazamaji, kama tulivyosema kwamba humu kumeachwa nafasi kwa ajili ya droppings au tuseme kinyesi cha wanyama kupita kwenda chini, lakini pia mikojo isiweze kutuama hapa. Kama unavyoona banda ni kavu kabisa, hakuna unyevu wa aina yoyote. Lakini tukiangalia hapa utakuta huku Tumeacha nafasi wazi. Je, hizi nafasi zinasaidia kitu chochote?
Ya, hizi nafasi ni muhimu unapokuwa unajenga banda la mnyama yote, ni lazima umwachie nafasi ya kupitisha hewa. Wanyama ni kama binadamu, tunavyoweka madirisha kwenye nyumba, hivyo basi nao tunawajengea nyumba zenye ukuta nusu ili kuruhusu mzunguko wa hewa uwe ni mzuri, inawafanya magonjwa mengi yanakuwa hayapatikani kwao. Na kuambukizana magonjwa kunakuwa ni kudogo sana.
Kumbe wanyama pia kama mbuzi nao wanahitaji kupata hewa.
Mnyama yote anahitaji hewa.
Okay, lakini hapa tukiangalia pia kuna paa ambalo limetengenezwa kwa mabati mazuri kama mabati ya nyumba. Je, wanyama ni wanyama tu, kuna haja yote ya kuwajengea paa kama hili?
Haja ipo, haja ipo. Kama nilivyosema, wanyama ni kama binadamu, wanahitaji matunzo kama tunaopata sisi. Kwa hiyo ni muhimu kuweka paa kwa sababu linawalinda na hali za hewa ambazo ni mbaya kama vile mvua na jua.
Mfano mvua. Okay.
Lakini pia zinawalinda kutoka kwa mfano ndege. Kuna ndege ambao ni wabaya, wanaweza wakawa na drop au vinyesi vyao vikawa vinaingia ndani na vikasababishia magonjwa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba linawakinga dhidi ya mvua, lakini pia kukiwa na jua kali pia wanaweza wakaja wakajisitiri hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuzingatia kwa ajili ya kujenga banda zuri kwa ajili ya mbuzi ama kondoo wako unaweza kuwafuga. Ikiwa kuna mahali hujaelewa, una maoni ama una maswali, tafadhali usisite kuuliza ama kuweka comment yako kwenye sehemu ya kucomment hapo. Vinginevyo, asanteni sana na Mungu awabariki. Tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.